Wanakwenda kwanza Coastal Union, mkwaju wa kwanza wa penalty inawekwa kambani, nzuri sana, wanafunga Coastal Union mkwaju wa kwanza wa penalty ambaye amekwenda kufungwa na George Chande, pana kumradhi, Jaya Coastal Union hiyo hapo alimpoteza Bravo Bakari. Anza kuteseka tena Bravo wa mechi ile ya nusu finali. Kwa upande wa Azam Football Club, mlinzi wa kushoto huyo Gabi Mtibwa, Gabi Joseph, Gabi Joseph funga penalti nzuri sana, kwenda kufunga ile penalti Gabi Joseph. 1-1 alimpoteza Mtibwa wa Kisiki wa Coastal Union. Bakari Suleiman, Bakari Suleiman anacheza, Bravo Bakari anakosa kwa penalti, kwenda kucheza penalti ile Bakari kwenda kupiga mkwaju wa penalti ya pili kwa upande wa Azam. Lauren Loti, Loti anaweka kambani, wanafunga. Alifuata ukipa huyo Katibu Mwakisiki, lakini ilikuwa na kasi sana ile penalti ya tatu kwa juu wa penalti, anaweka ndani ya kamba, anafunga ile penalti, kwenda kupiga penalti kampita, japo alifuata mlinda mlango Bravo Bakari kwenda kupiga penalti ya tatu Azam Football Club. Abdalla Ali, Abdalla Ali anapoteza mkwaju wa penalti, poteza mkwaju wa penalti Abdalla Ali. 2-2 sasa, kila timu imepoteza mkwaju mmoja mmoja. Hiyo hapo alicheza penalti ya Abdallah Ali. Wanakwenda Coastal Union. Charles, oh, kapiga nje. Hehe. Charles Paul David kapiga nje, kaenda kupiga nje kabisa. Wanakwenda Azam FC kupiga Ashraf Malolo. Kiangalia mlango ulionekana kubwa. Ashraf Malolo anaweka kambani, anafunga. Wa penalty. Wakikosa hii shughuli imeisha. Wakifunga kwenda kupiga penalty ile. Hamis mfungaji wa bao la kusawazisha, Ali Hamis. Funga vizuri sana penalty ile Ali Hamis, kumhamisha Bravo Bakari. Hii wakifunga Azam, shughuli itakuwa imeishia hapa ya Azam kuchukua nafasi ya tatu kama watafunga kwa ajili huu wa penalty. Twalibu Mohamed, mlinzi kitasa, ndio anakumaliza shughuli. Twalib Mohamed, Twalib Mohamed anafunga mpira ule pale ndani ya kamba. Azam Football Club wakichukua nafasi ya tatu Wakishika nafasi ya tatu katika mashindano haya ya Under 20 2021-22 kwa kuwabwaga Coastal Union kwa penalty 4-3 katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mtibwa Sugar mabingwa watetezi watakwenda kuumana na Mbeya Kwanza, miongoni mwa pambano zuri kweli kweli na tamu. Alifuata mlinda mlango Hatim Mwakisiki, lakini hesabu ilikuwa makali ya nahodha Twalib Mohamed.